Baba, unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Vipi, kuna tatizo?
Tatizo hakuna mwanangu. Hebu kwanza kaa chini kwanza. Yaani mwanangu, ninachokifikiria hapa, namfikiria sana dada yako. Mwaka wa tatu sasa hivi hajafika hapa kijijini kwake. Kinachoniumiza mimi, anakosa mila na desturi za hapa kijijini kwake. Na kingine kikubwa kinachonichanganya mpaka nakaa nafikiria, anakosa matambiko ya kila mwaka. Hii inaweza kumletea hatari kwake. Hicho kikubwa sana ndo nachofikiria. Jinsi gani nifanye ili aweze kurudi hapa kijijini.
Nakuelewa sana baba kile unachomaanisha, lakini mimi nadhani haina haja ya wewe kuendelea kukaa na kuwaza kiasi hicho. Nadhani ni busara zaidi sisi kwenda kuomba kwenye mizimu yetu. Nadhani hii inaweza kutupa jibu sahihi kwetu.
Mwanangu, yani wazo uliotoa ni zuri kweli. Wazo hili amekufundisha nani wewe?
Usijali baba, nadhani kila ambapo unatakiwa kuwa na furaha, binti yako niko nyuma yako.
Maana mimi ninachokupendea mwanangu, una akili. Na ndio maana napenda wewe utakapokuja kuwa mkubwa uwe kiongozi wa mizimu.
Baba.
Sawa, mimi nimekubaliana na wewe, wazo lako ni moja zuri sana. Lakini sasa siku gani unaweza kupanga tukaenda kwenye matambiko?
Mimi nakusikiza wewe babangu.
Mimi nilipanga twende siku ya tatu.
Tutakuwa tumeshamaliza taratibu za kwenda kwenye matambiko kweli baba?
Tutakuwa tumemaliza bwana. Mila ni zile zile mwanangu, na matambiko ni yale yale. Twende tukatambike, tuangalie dada yako jinsi gani anaweza karudi hapa.
Basi sawa, mimi sina tatizo kwenye hilo baba.
Changu leke mfukoni ino mwaneno simali. Changu leke mfukoni mwana ino mwaneno.
Baba, kwa nini unakiuka mila na desturi za ukoo wa Kipera hali ya kuwa wewe ni mwana Kipera? Unatakiwa ungane na mzee Mgumba kuweza kuidumisha mila na desturi za ukoo wa Kipera. Na umwambie mzee Mgumba yeye anatakiwa kuwa kiongozi mkuu wa mila na desturi za ukoo wa Kipera. Umeelewa?
Ndio. Kwani wewe ni nani?
Mimi Mzimu Kipera.
Mzimu Kipera?
Ndio.
Mbona hapa kwetu hakuna mzimu wa kike?
Nimerudi kuja kudumisha mila na desturi za ukoo wa Kipera.
Kama wewe mzimu Kipera, sasa Kipera anasemaje?
Unachuchumaa.
Ona unachokua kuolongela. Sasa kazi. Uko tena sendi tena shamba na nyumbani.
Fatuma. Mambo? Safi mzima. Pole.
Asante.
Samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe kama utakuwa na muda.
Sawa.
Asante. Kwanza niseme pole na uchovu, maana najua mzigo ni mzito. Lakini pia niseme samahani kama nitakuwa nakuchelewesha, maana najua na mambo yako. Ila pia haya nitakuzungumza hapa yana maana kubwa sana. Kiukweli Fatuma, macho yangu yametazama kila mtu katika kijiji hiki. Akili yangu imekaa na kuchanganua kila jambo, lakini moyo wangu umenipa jibu kwamba wewe ndio mke halali kwangu. Tafadhali Fatuma, kikweli nakupenda. Sijaona mwanamke yoyote katika kijiji hiki ambaye anafikia uzuri wako. Amini hilo nakwambia. Lakini pia nakuahidi endapo utanikubalia, nitakutunza, nitakuheshimu na nitakupenda kama mke wangu. Fatuma, niko tayari kwenda hata kwa kaka yako kumuelezea hivi ninavyokueleza wewe. Na nami atanielewa na atakuwa mke wangu. Tafadhali.
Sawa, nimekuelewa, ila ningeomba uende ukakutane na kakaangu kazungumze naye na pia unitolee posa.
Asante sana Fatuma. Nimefurahi kuona umenielewa.
Lakini pia nakuahidi nitapeleka posa kwa kaka yako. Asante.
Samahani.
Bila samahani. Mbona unacheka? Samahani.
Baba,
Tena mwanangu, umechoka?
mimi kuna tatizo ambalo limeniumiza sana kichwa changu. Baba, unafahamu kwamba hapa kijijini kuna mabinti wengi wa rika langu, lakini sijui kwa nini imekuwa mara kwa mara mzimu ambao tunaabudu hapa kijijini kwetu umekuwa ukinitokea na kuniambia mambo ambayo mimi siyaelewi.
Mwanangu, unataka kunichekesha sana. Ni hilo tu, hakuna kingine.
Ndiyo.
Sasa nikwambie basi mamangu, kutokewa kwa mzimu wewe usiogope. Kwanza ondoa hofu kwanza. Hiyo. Sawa? Hiyo ondoa hofu. Wewe umechaguliwa na mzimu huu, mzimu wetu. Inatakiwa wewe huko baadaye unatakiwa uwe kiongozi wa mzimu. Yaani wewe kwanza umepatikana katika njia ya mzimu. Halafu isitoshe kila mzimu utakuja kukutokea. Utakapokuja kukupa ujumbe, peleka kwa yule mlengwa. Inawezekana wewe ukaja kuwa kiongozi wa mzimu hapo baadaye. Halafu isitoshe bibi yako alikuwa kiongozi wa mzimu hapa katika kijiji chote cha Unyala. Na wewe kupatikana kwako ulikuwa umepatikana kwa njia ya mzimu. Sasa hii isikutie sana hofu.
Ina maana baba, mimi nikawe kiongozi wa mizimu, watu wazima wote ambao wapo hapa kijijini kwetu hawafai kuwepo huko?
Hey. Na ndio maana mzimu mvule ukakuchagua wewe. Kuna maana na sababu. Chimbu chimbu la mzimu mvule limetokea upande wetu na koo nyingine za mvule. Na ndio maana ukachaguliwa binti mdogo mwenye akili nyingi. Sasa ujumbe unapopewa peleka kwa mlengo.
Sawa baba, nimekuelewa. Nadhani sitakiuka hilo.
Kuna lingine?
Hapana.
Basi tuendelee kulima.
Hapa itakuwa kuna mganga wa mizimu kaja kuweka kibanda chake.
Haiwezekani. Mganga mzimu hawezi akaja kujificha huku polini. Huyu lazima atakuwa mchawi amekuja kuficha uchawi wake. Ndio. Unasema kweli.
Hasa kama mchawi kaja kuficha uchawi wake, alijua kuna siri. Sababu hapa hamna siri tena. Na hili situlifumbia macho. Lazima tukaseme.
Ndio.
Sikilizeni vijana, hapa hakuna mchawi wala mganga wa kienyeji. Ni mimi Mzimu Kipera, na hii ndio sehemu yenu ya kufanyia matambiko, na mkaambia wanakijiji wote sehemu hii ndio mwisho wa kuja kutatua matatizo yenu. Mnanielewa? Potea.
Mwenda, kaa na wadogo zako na uwaeleze. Endapo utafanikiwa kupata wanaume, basi wanaume hao hakikisha wanakuwa koo moja na wao. Na hata wewe pia ukimpata mwanamke wa kumuoa, mwanamke huyo hakikisha unakuwa naye ukoo mmoja. Umenielewa?
Ndio. Ndio.
Sasa mbona unacheka?
Unajua nafurahi. Yaani kila ninapozidi kukaa nazidi kupata furaha. Unajua Mbonde nampenda sana. Mbonde ndio mwanaume wa maisha yangu. Hakuna mwanaume yoyote anayependa katika kijiji zaidi ya Mbonde. Na siku yakija kunioa, yani miti yote yani itatikisika.
Kaka.
Mbona hujarudi na kuni?
Ipo sababu iliyosababisha mimi sikuja na kuni. Fatu, naombeni mnisikilize. Nazimeni masikio yenu pamoja na macho yenu kwa hicho ninachotaka kuongea na ninyi. Mimi ndio kaka yenu na mimi ndio mlezi kwenu.
Tunalijua.
Tunapaswa kuheshimu mila na desturi za hapa kijijini.
Una nini leo? Mbona unakuja na hizo habari?
Fatu, ushafikia umri wa kuolewa. Mwanaume utakayepata wa kukuoa wewe, hakikisha mizimu yake na mizimu yetu sisi inaendana. Nimekutana na Mzimu Kipela.
Mzimu Kipela?
Ndiyo, Mzimu Kipela. Sio kuyapuuza.
Unajua kaka unanichekesha.
Dafatu.
Dafatu nini?
Sasa kwa nini unapuuza nachokwambia?
Sio kwamba anapuuza. Mimi sitaki kuamini kwamba eti kaka amekutana na mzimu.
Hilo ndio tatizo lake. Na ndio maana mimi ugomvi na wewe uishi.
Sawa, umekutana na mzimu. Umekutana naye mzimu wa kike, umeongea naye, kakwambia kila kitu. Ila kaka kuna kitu hiki kimoja. Sasa hivi ujue mimi nishakuwa. Na muda wote naweza nikapata mchumba. Saa yoyote. Ila sio unamleta hapa mchumba, unaanza kusema eti oh ifanane ije imefanya mizimu, isifane mizimu, mimi atanioa.
Fatu, nisikilize. Labda kama mimi sio kakako nitaruhusu hiyo ndoa.
Mwanaume wote mimi nitampata. Tuendane tusiendane, mimi atanioa.
Asante sana kwa kunielewa.
Ndugu yangu Mgumba, uji wangu huu. Jana mimi nilienda shamba. Ghafla tu kufika njiani, kitu kilichonitokea si cha kawaida. Na si kingine, mzimu wa kike ukanipa maagizo nije nikufahamishe wewe kiongozi wa kijiji hiki katika mizimu. Ya kwanza. Ya pili, tudumishe mila na desturi za kijiji hiki inahusiana na mzimu wa Kipela. Umenisisitizia kabisa kama mtawagaidi mtalipata msilolitegemea. Tatu, amenielekeza vile vile mnaposalimiana itabidi mchuchumae. Kwa hiyo wewe ndio unahitajika uwe kiongozi wa mzimu.
Unajua mzee mwenzangu, kitu unachokiongea, la kwanza kabisa, kwanza katika kijiji chetu hiki sijawahi kuona mzimu wa kike. La kwanza hilo. La pili, katika maagizo hayo uliopewa kwangu inakuwa ni magumu na wala siyawezi.
Mzimu wa kike upo, nimeuona. Na usibishe. Ninachotaka utekeleze maagizo niliyokuelezea. Ukibisha utapata la kupata.
Ni kwa nini huo mzimu ukutokee wewe, usinitokee mimi muhusika mkuu? Ukaja ukanaweza hayo maneno ulioelezwa.
Ndugu yangu, inategemea, huenda pengine umekutega huu. Nikwambie mimi ubishe upate la kupata.
Sawa, nimekusikia na nimekuelewa. Na hili swala itabidi nilifanye kazi
haswa.
Kwa sababu gani?
Ushanifikishia na ushanieleza. Wacha niyafanyie kazi hayo ulioniambia.
Nachokuomba ukubali.
Labda mzee mwenzangu, labda nikwambie kitu kimoja. Hayo yote uliyoeleza nimeyapokea na nimeyasikia kwa makini. Wacha nifikirie katika hilo ulionifikishia.
Hakuna cha kufikiria. Nachokuomba ufuate yale ninayokuelezea. Na kama utakaidi, kitakachokukuta shauri yako. Na kama umechaguliwa wewe ndio kiongozi wa mizimu, eh? Tatizo lote linapotokea hapa juu ya matambiko, wewe ndio unahusika. Sasa unapokataa kataa ile, matokeo yake unaweza kutupa matatizo wewe. Na ujumbe nishakufikishia sasa. Hakuna cha kufikiria.
Hamna shida na wala hakuna tabu.
Mkubali.
Nimeshakubali.
Nashukuru.
Hakuna kingine zaidi ya kiko.
Ni hicho tu ndicho kilichonileta hapa, kwa sababu sio kitu cha mchezo. Na usiombe ikutokee kitu kama hicho. Sasa kama tutakuwaje?
Haya mzee mwenzangu.
Haya bana, mimi ngoja niwahi.
Ehe.
Huenda pengine kajiandae jioni niende shamba.
Sasa hamna shida wala usiwe na tabu.
Mbonde. Mbonde.
Fatuma,
Hey, unioni?
sio kwamba sikuoni, sema jiangalia huku bwana.
Yaani unanipita hivi hivi.
Habari yako?
Salama za huko.
Safi mzima.
Zima.
Huu uvivu. Haiwezekani yani asubuhi yote hii umelima hapa tu.
Yaani wewe unaacha kunipongeza unaanza kunisema.
Basi hongera.
Asante. Afadhali nilivyokuona. Maana nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Sawa. Fatuma.
Za huko.
Safi hivi.
Unaelekea shambani.
Yeah. Sema naenda kukata kuni kwanza afu shambani baadaye.
Ila samahani.
Bila samahani.
Unajua siku zinazidi kwenda. Alafu sio ni dalili yoyote.
Unazungumzia dalili ya aina gani?
Tumeahidiana vitu vingi sana. Lakini naona tu siku zinazidi kwenda. Sio chochote.
Kiukweli bado unanifumba. Sijaelewa hata moja unazungumzia kuhusu nini. Kutimiza nini? Hebu niambie.
Lile la ndoa.
Nini? Oh. Sasa Fatuma, ina maana muda wote uko unazunguka kumbe swala lenyewe ni ndoa tu. Fatuma, nimeshakwambia mara kadhaa kwamba wewe ndio chaguo la moyo wangu. Alafu kila siku nakwambia kwamba siku zote hakuna thamani ya maji kama atakosekana mwenye kiu. Thamani yako kwangu ni kama vile maji. Nisipoyaoga basi nitayanawa.
Siamini.
Niamini.
Yaani siku ikija kutimia nitafurahi sana.
Usijali kuhusu hilo.
Fatuma, futa ndoto za kuolewa na Mbonde. Wewe na Mbonde sio mzimu mmoja, na kama utalazimisha nitakupa adhabu.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie Kibena, nadhani kitakuwa kinajenga upande wangu na upande wako pia, ila nahisi leo itakuwa yani nimefikia mwafaka kukwambia kitu chenyewe. Kibena, nilikuwa natamani uje kuwa mama wa familia yangu na mimi niwe baba wa familia. Yaani uwe mke wangu halali wa ndoa.
Sawa Kibinda, nimekuelewa, lakini tusubiri kwanza miaka 2 mbele ili tuweze kutimiza mila na desturi za hapa kijijini kwetu pamoja na mizimu yetu.
Sawa, hilo kwangu mimi halina tatizo. Hiyo miaka 2 tu iliyobaki sio mbaya. Nitasubiri kwa sababu nakupenda na kuhitaji na natamani pia kuwa na wewe. Kwa hiyo usijali, nitasubiri.
Sawa Kibinda, kuna lingine au ni hilo tu?
Hilo hilo tu Kibena.
Basi sawa.
Damina, hicho kiumbe kilichokuwa tumboni mwako ukifanikiwa kukizaa salama, kipe jina la Lugawa. Na kama utakaidi utapata matatizo.
Wewe nani? Kwani wewe nani? Na kwa natoa masharti ya mwanangu aliko tumboni mwangu. Wewe shetani nini? Hebu toka kwa na shetani wako.
Hakuna kesho uende ukaangalie shamba kule, nguruwe wengi sana. Huo bishi wako nani kuponza wewe?
Sio ubishi, mimi shamba siendi, kila siku shamba tu bwana.
Damina. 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 Mke wangu. Mke wangu.
Kuna tatizo gani?
Mimi sielewi, mimi na wewe tumetoka shamba tumetoka katika hali kama hii.
Shemeji?
Nini? Mke wangu.
Kaka, haina haja ya kuchanganyikiwa kiasi hicho. Huenda ni hali ya kawaida tu kutokana na mazingira yake ya jinsi yalivyo. Tumchukue na kumpeleka ndani, afu mwingine atafuata.
Mzimu wetu Mvule, tumekuja hapa mimi na mwanangu Kidawa na kuomba uweze kumrudisha mwanangu Wandema. Mwaka wa tatu sasa hajafika katika kijiji chake hichi. Anakosa mila na desturi, pia anakosa tambiko la kila mwaka katika hichi kijiji chake. Na kuomba mpe nguvu aweze kufika hapa kijijini.
Wandema atarudi. Ila tambua kuwa Wandema kashaingia katika mila za kishetani.
Ee mkuu uliyetukuka, naomba unisaidie dadangu aweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
Kidawa, nakupa kazi moja. Endapo Wandema atarudi, unatakiwa mfunze mila na desturi za hapa kijijini. Na atakapo kaidi, achana naye. Najua mimi nitafanya nini.
Sawa, tumekuelewa. Una lingine zaidi ya hili?
Sehemu ni ya mzimu. Enzi na enzi, kila wakati tukija tunakuja hapa kufanya matambiko yetu. Nyinyi kumefuata nini?
Tulikuja kukata mijengo ya kibanda changu kile nimalizie kukijenga.
Hii sehemu haitakiwi kukata mijengo wala kufanya shughuli zozote za kibinadamu zaidi ya kuja kutambika hapa.
Asanteni kwa kuja maeneo haya. Hii ndio sehemu yenu ya kuja kufanyia matambiko na ukoo wa Kipela wote. Awe mkubwa, awe mtoto, awe mzee. Niliwapa maagizo. Kwa yoyote mwenye matatizo kwenye ukoo wa Kipela, tatizo lake hapa limeshaisha akija maeneo haya.
Salamu za Kipela zinasemaje?
Unachuchumaa.
Endapo vijana watakuwa ni kukosea, je, adhabu atakayetoa ni nani?
Adhabu nitaitoa mimi. Awe mzee, awe kijana, awe mtoto. Hii ndio sehemu ya kuja kufanyia matambiko wanaukoo wa Kipela wote. Nadhani mmenielewa.
Tumekuelewa.
Bwana Ngele, nadhani hali yenyewe unaiona kama hii. Hili ni tatizo kubwa, usilichukulie tatizo la masiala masiala. Kutokewa na mzimu wa kike haijawahi hata siku moja. Haya ni maajabu. Na sisi mzimu wetu ni mmoja. Ukiangalia mtu mwenyewe ni mjamzito. Ni maajabu haya.
Ni kweli mzee Mbeto anachokiongea, kwa sababu hali kama hii hapa kijijini haijai kutokea mimi tangu nikae hapa kijijini. Na hii ndio itakuwa mara ya kwanza kwa mke wangu.
Mimi ninachokishauri, twende mzimuni tukaombe. Huenda kuwa mzimu umekasirika. Vinginevyo unaweza ukakosa vitu vyote, unaweza ukamkosa hata ile tumboni, ukakosa hata hicho kilichokuwa tumboni. Umeona bwana? Kwa hiyo twende tukaombe. Sababu hii ni hatari. Au unasemaje Bibi Lugano?
Kweli kabisa. Maana yake katika kijiji hiki hakuja kutokea swala kama hili hata siku moja. Tunashangaa kwa huyu mama kutokea kwake.
Sasa Bibi Lugano, unapanga siku gani twende mzimuni?
Mimi nimepanga siku ya Alhamisi ndio itakuwa siku nzuri.
Sasa mimi niliona twende siku ya Ijumaa asubuhi. Naona ndio itakuwa siku nzuri kwa kumtambikia huyu mjamzito. Siku nzuri ni Ijumaa asubuhi. Sijui mnalionaje swala?
Lakini hata mimi nilikuwa napendekeza sana siku ya Alhamisi.
Alhamisi.
Kwa sababu mimi ni mtu ndio kwa kwanza kuamka kuja kuamsheni nyinyi.
Basi sawa. Kwa hiyo hii swala usichukulie masiara bwana.
Ah, hapana, siwezi kuchukua masiara.
Kwa hiyo tushapanga siku ya Alhamisi.
Siku ya Alhamisi ndio nzuri.
Sawa. Kuna lingine tena Bibi Lugano?
Mimi sina hata la kuongezea, yeye tu na juhudi zake. Ajimize asubuhi na mapema ili tuweze kwenda.
Mimi sawa, nimewaelewa. Na nitajitahidi kabisa kadri ya uwezo wangu.
Basi sisi tunakwenda.
Haya, sisi tunaenda.
Ah, jamani karibuni. Mimi hata kuwatoa tena nashindwa kwa sababu tena hali yenyewe ndio kama hivi unavyoiona tena.
Sawa bwana, usilifanyie masiara hilo swala bwana. Haya.
Haya.
Kidawa, hayo maji uliyoyachota yapeleke nyumbani kwa Damina, na kisha umvalishe kaniki nyeusi. Haina haja ya kwenda mzimuni, maana atazinduka.
Odi. Odi.
Dandema.
Kidawa.
Jamani dada.
Jamani umependeza hivi jamani, umekuwa.
Dada jamani, sikuzidi wewe, umependeza. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Baba yuko wapi?
Baba ametoka ameenda shamba tangia asubuhi. Akiharibiki kitu lakini mdogo wako si nipo.
Sawa.
Karibu.
Asante. Basi mimi nikusaidie kubeba ndoo.
Kawaida hata umependeza. Nipendeze nini? Mboga zenyewe kila siku za majani, hapo ndo nipendeze. Sasa ndio mnaongeza damu amumu yope malaria. Kwa hiyo tunaongeza damu, nyinyi mnaishiwa damu.
Yaani wewe umesikia ndugu yako nimekuja hata kuja kuniona kweli?
Ndugu yangu. Kukicha asubuhi niko shamba, kurudi jioni, huo muda nao wa kutembea.
Sawa, kwa sababu mimi ninajua udugu, nimekuja kukuona.
Na mimi nashukuru ndugu yangu kuja kunitembelea, maana ni muda.
Yaani mguu nimekuja hapa. Roho yangu nimekuona, roho yangu imesafishika, ila mpaka nimuone, yaani mguu wangu nipeleke kwa Tatu. Nikamuone ili roho yangu nami isafishike. Tatu, vipi? Kwani kuna tatizo?
Utaolewa naye. Hata sio mzimu mmoja na ila tatizo la maisha ni tatu.
Bado mizimu Unajua kutokea kwa ndugu wako. Mizimu ndio imesababisha Mungu tu anajua.
Ndema. Kumbuka hizi ni mila toka enzi, zipo enzi toka enzi na enzi. Kwa hiyo ni lazima tuifuatishe. Sawa. Kumbuka wewe ni mzao na hizi mila zipo toka enzi na enzi, ni lazima tuzifuate. Mbona ukae
Mbona umechoka hivi?
Kawaida tu mdogo wangu.
Tatizo unaongeza huu mwili kaka.
Kwani mwili wangu umekuwaje?
Wewe mwenyewe ujioni huu mwili ulivyo. Inabidi ufanye mazoezi. Tuache na wewe kaka. Unajua nilikuwa nakusubiria.
Mimi.
Unajua kaka, kuna kitu nataka nikwambie, sijui utafurahi.
Ehe.
Unajua sasa hivi nimekuwa
Nalitambua.
na pia nahitaji kupata mchumba. Yaani nahitaji nikusaidie majukumu.
Asante Mungu. Mbona jambo la heri.
Alafu nimepata mchumba.
Ah. Tunachotakiwa sisi kujua yani huyo mchumba wako. Kama mizimu yake na yako tu sisi inaendana. Mdogo wangu wewe uko razi, yani mimi uko razi yani na baraka zangu zote yani kuolewa.
Sidhani, sijui kama tunaendana mizimu. Kwa sababu mtu wenyewe anaitwa Mbonde.
Mbonde.
Mzee Mgaruka kule bondeni kule. Yule aliyekuwa kaka yake. Eh. Mbona
Yaani Fatu una akili kweli wewe?
sasa kaka, mimi nimekueleza. Nimepata mchumba Mbonde. Sasa nisiwe na akili vipi?
Tatizo sio kwa mchumba Mbonde.
Kwa hiyo kaka, mimi kutaja nimepata mchumba ni sababu?
Tatizo la Mbonde na wewe mizimu yenu iendani. Ndio maana huwezi kuolewa na Mbonde. Na kama siwezi nikaruhusu ujinga kama huo kutokea hapa.
Kaka, yule mimi atanioa. Mbonde ni mwanaume ambaye nilimchagua mimi, atanioa.
Kama Mbonde hakuoi, wewe na Mbonde, kama hauwezi kuolewa na Mbonde.
Lakini laiti kama angekuwa huyu mdogo wako ungemkubalia.
Watu watatu una matatizo gani wewe? Sio kwamba nakupiga. Mimi kaka yako nakupenda ndio maana nakukataza kuolewa na huyo mtu.
Umenipiga mimi.
Unamwona dada? Unamwona? Unaona dharau, si ndio? Upuzi gani? Sikiliza hata wewe. Hata kama ni wewe ingelikuwa wewe ungeniletea mwanamume ambaye hatuendani naye mizimu, nisinge kuruhusu wewe kuolewa. Sasa wewe anatisha mimi kufa. Umeshapoteza watu wangapi? Wazazi wote leo wako wapi? Yes, sababu wewe kufa. Ngoja afe, nitazika. Wewe, nichanganyia habari. Yaani watu wa siku hizi wakoje yani? Unamwambia kitu hakuelewi.
Sasa mbona wakati kule? Nimechoka.
Sasa kwa mtu asiochoka hapa. Ukura niondoke wana.
Nini?
Anze kwa wapi?
Aziza!
Aziza! Hawatakuwa wameenda.
Pole sana dada.
Asante kakaangu.
Kwani alitoweka kimazingira gani?
Alienda kutafuta kuni na wenzie. Cha ajabu mpaka leo hajarudi. Wenzake wote walirudi, alibakia yeye.
Na je, ulijaribu kuwauliza wenzake?
Sikuwauliza.
Unajua wazee, hili swala la kupotea kwa yule ni binadamu, ushaelewa. Alafu yani tumekaa kimya kimya, umeona? Hakuna kitu chochote ambacho labda mmekifuatilia, labda mmejaribu kwenda kwenye mizimu.
Mzimu,
Basi ndo maana
Ni kweli. Yaani haiwezekani akapotea tu kimuujiza muujiza hivi. Hapana, yawezekana mizimu imekasirika kweli. Ndiyo mizimu. Mbona umeshtuka hivi?
kuna kitu nahisi.
Kuna kitu unahisi?
Basi tuyaache.
Kuna kitu unahisi lakini tuyaache. Yawezekana dada kuna kitu unakijua katika hili. Hebu tuambie basi tujue tunaanzia wapi.
bado hatujakielewa,
Au dada unajua kuna kitu gani kinachoendelea hapa kati?
kwa sababu hili nalo linaweza likawa ni la muhimu sana kwenda kwenye mizimu. Huenda nayo imefanyaje, mizimu imekasirika na ikawa ndo chanzo cha kupotea kwa yule.
Na ni kweli, kwa sababu kama kuna kitu ulikifanya dadangu, bora tu tuambie ni kitu gani ili tujue tunaanza vipi kwenye mizimu. Lakini ukisema kwamba kuna kitu nimekikumbuka alafu lakini acha, dadangu hapo unatushangaza sisi. Alafu tumeacha kazi, tumeacha mkaa unateketea kule, unakumbuka mwenyewe. Na unajua mimi ninavyohangaika kuhusu mkaa wangu. Sasa sijui kwamba tukifanye nini hapa haraka haraka. Basi tuite tu wanakijiji tujue tunafanyaje katika mizimu. Lakini kwamba hiki kiswala ni lazima tujue amepotea potea vipi. Hawezi kupotea tu hivi hivi ghafla alafu ukalizika. Eti kwamba basi tushukuru Mungu amepotea. Yawezekana mizimu imekasirika kweli kwa hiki kilichotokea. Lazima kuna swala hapa. Tusikubali tu hivi hivi.
Unachoongea ni kweli, kweli unacho.
Mila na desturi za hapa kijijini zina utofauti. Hapa tuliopo sisi na nyuma kidogo kuna tofauti, kwa sababu sasa hivi mila na desturi zinavyoendaenda hazieleweki.
Nini mpaka mkazungumza hivi?
Msitaki kujua, ongea shida yako.
Hapana.
Mzee ambao tunamjua sisi huyo huyo mzee
Sababu tofauti sana na
na kweli huyo ni mtoto wa shetani, kwa sababu ukimwangalia mazingira yake tofauti.
Mavazi uliyovaa haya tofauti na hivi tofauti. Kuna mtu ambaye mfano amevaa jinsi hivyo alivyovaa wewe.
Alafu isitoshe mtoto wa mzee Mbeto ukimwangalia na huyu tofauti.
Nani kabisa?
Ndio. Mbona mzee Mbeto hana mtoto ambaye ana maadili ana maadili? Lakini mzee Mbeto ukimwangalia ana maadili lakini katika
Dada, mambo. Nashangaa nilipokuona tu moyo wangu umestuka, nikakosa majibu, lakini pia nikajipa majibu, huenda labda kutokana na uzuri uliokuwa nao.
Ongea shida yako.
Kabla ya shida kuna uthifu ndani yake. Nikishindwa kuuthifu uthifu uliokuwa nao, nitakuwa nimekukosea zaidi. Wewe ni mzuri sana, lakini pia shida yangu nyingine,
Yaani kunisimamisha kote huko, kuniambia wewe upuzi wako. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Wewe ni chizi.
Sababu nishakuonyesha ushapajua. Unajua nini Kidawa? Yaani leo katakata hapa mimi kavunje vunje huko mbele. Ndio tuunganishe mzigo tuondoke.
Sawa. Haya.
Sasa leo nataka niuonje usichana wako kabla Kibinda hajauonja.
Kibena, mlikuwa mnafanya nini hapa? Eh? Mlikuwa mnafanya nini hapa? Hautaki kuongea? Unanificha? Hutaki kuniambia eh? Sasa kwa taarifa yako nimeona kila kitu ambacho kimeendelea hapa.
Hakijatokea chochote.
Huu uchafu mliofanya hapa utafika hadi kijijini. Katika kijiji chote chote cha Unyala watafahamu.
Hatujafanya kitu.
Endelea kunificha.
Hatujafanya chochote.
Wewe, kuni ziko wapi?
Huko hata kuni hamna bana. Tuondoke nyumbani.
Kuna kitu unanificha?
Hamna bwana, tuondoke. Tuondoke.
Haya, tufanye na miguu. Niazime tangazo.
Samahani sana mzimu, tumekuja leo kufanya tambiko, lakini tunaomba utusamehe sana. Tuliahidi tutakuja kufanya tambiko mwaka uliopita hatujafanya. Tumekuja pia tunaomba utupokee. Vile vile tulipanga tutakuja na zawadi ya kuku, lakini tumekosa. Mzimu, tunaomba utupokee na utusikize kwa yale tunayoyaongea.
Pia tunaomba utupokelee, tumekuletea Kidawa kama awe kiongozi wetu wa mizimu. Tunaomba utupokelee na pia tutatekeleza kila kitu utachokitaka kwa mwaka huu.
Nimewasamehe, ila nimefarijika sana kwa kuniletea Kidawa. Sasa nawaambia, kuanzia mwakani matambiko yote anatakiwa yaongoze Kidawa.
Asante sana mkuu. Nashukuru na nitatekeleza kile ambacho utaniagiza.
Unajua juzi nilivyoenda kutafuta kuni, nilikuwa peke yangu kwenu, niliogopa, ila tu nimejikaza. Unajua babangu amenifundisha sana kuwa jasiri siku zote kwenye maisha yangu. Kwani Walda ulikuwa wapi? Nimekutafuta sijakuona.
Nilienda shambani ndugu yangu, unajua sasa hivi maisha sasa hivi yamekuwa magumu.
Yaani hapa kijijini maisha kweli ni magumu sana.
Sijui hata itakuwaje. Nadhani kuna haja sisi kwenda kuomba kwenye mizimu yetu. Huenda itatusaidia kwenye hili.
Kweli kabisa.
Mgaza.
Ndio kijiji chetu tuanzisha wapi?
Vipi?
Ah, safi, habari zenu?
Salama.
Naona mnachota maji.
Mbona una ndoo?
Leo bwana naenda kuangalia mitego yangu huko shambani.
Ah. Haya.
Sema wasichana wa kijiji hichi ni wasiri sana.
Una maana gani kusema hivyo?
Na maana yangu kwa sababu hapa kuna mtu kafanya kitendo alafu anakaa kimya.
Gaza, mbona unatuacha njia panda?
Ah, sio njia panda. Kwa sababu haya matatizo yakija kutokea yatakuja kukumba wote hapa wanakijiji, si mimi au sio yeye peke yake. Na yupo hapa hapa.
Mgaza, unamaanisha nini au ni nani wewe?
Mimi hapa namzungumzia Kibena. Kibena kabakwa alafu anakaa kimya, asimwambie mtu yote hii taarifa.
We Kibena, Yaani ina maana siku ile msituni tukiwa wawili ulikalia kimya swala hili? Yaani Kibena wewe wakushinda kutuambia sisi hata marafiki zako wa karibu?
Na tena masuala haya wazee wote wa kijiji hichi wataambiwa na kila mtu afahamu, kwa sababu hichi kitendo madhara yakija kutokea wote yatatukumba, si huyu peke yake.
Jamani, naombeni tuyaishie hapa hapa jamani, nawaombeni.
Ni kweli kabisa. Hatuwezi kulinyamazia Kibena.
Ina maana wewe umesahau mila na desturi za hapa kijijini?
Yaani
Unakaa kimya. Unatutakia nini sisi?
Hata si mashoga zako umeshindwa kabisa kutuambia Kibena.
eti mimi nimeshangaa kabisa. Tena tulikuwa wawili peke yake, hata kusema hujasema. Umeridhika eh?
Lakini hakufikia kunifanya jamani.
Sasa mimi naenda kusema kijijini.
Kibena. Hivi hili jambo unaliona dogo au?
Haya maswala jamani.
Mbona unalizana wakati ni jambo kubwa?
Yes, analiona dogo, sasa wewe muache.
Mwacheni hivyo hivyo, sasa naenda kusema kwa wazee wote wanaenda
Ujumbe
Kida.
kusema.
jamani, ujumbe umeshafika, mimi naondoka.
Haya kwa jamani.
Yaani umekalia kimya swala kubwa kama hili.
Yaani hili jambo hatuwezi kulinyamazia kimya. Lazima tuende tukaite wazee na tuongee nao.
Ngumba,
Baba.
hapa kijijini sasa hivi kila siku mila na desturi za hapa kijijini zinazidi kuporomoka. Jana nimepata taarifa yule mtoto Kibena amebakwa. Unakwenda wapi sasa hivi kwenye hali hii?
Katika hilo ni kweli kabisa, naweza nikasema kwamba katika mila na desturi zimepotea, na katika mada tunayokwenda nayo sio ambayo tuliokuwa nayo toka enzi zile mpaka sasa hivi.
Hapa Wewe Steven.
Mambo yamebadilika. Kuna haja ya kufanya jambo ili turudishe mila zetu
Simamia, Zingine tunawachia.
za nyuma tulizokuwa nazo.
Simamia, ila fanya hivyo na peta peleke zaidi ya 10.
Sio mzee, unalionaje?
Wazee wangu, yaani mmekaa hapa bado mnazungumzia mambo ya mila na desturi. Siku hizi kuna utandawazi.
Tandawazi?
Ndiyo, kuna kanisa na misikiti. Sio mnaanza kuabudu mizimu. Mizimu ilikuwa zamani.
Hivi mwanangu, katambua kwamba nimekupeleka mjini ili ukapate elimu,
Nalijua hilo.
lakini sasa katika utamaduni na mila unazokuja nazo kutoka kwa mjini tofauti na zileta hapa. Kwa hiyo mwanangu, wewe umezaliwa katika kijiji hiki na umekuwa katika kijiji hiki, na hizi mila umezikuta na sisi tumezikuta.
Nalijua hilo. Lakini mambo ya mila na desturi ilikuwa zamani wazee wangu. Na mambo ya kusema sijui mzimu asioe sijui mzimu kwenye mizimu mingine, hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi mtu yoyote anaolewa na mtu yoyote. Nimekuja hapa kijijini, nitaelimisha watu na wataelimika.
Ngumba.
Wewe ni mwanangu mimi mwenyewe.
Mwanao mzazi?
Mwanangu kabisa, kama unavyomwona.
Mzaa mwenyewe.
Ndio.
Uelimishaji hapa kijijini, hilo vazi ulilovaa ndio utaelimisha kijijini hapa. Sasa utandawazi wako. Ukipanda gari huko, ukishashuka hapa uache kwenye gari. Wewe njoo vile vile ufuate mila na desturi za hapa kijijini. Ukiondoka huko kwenye utandawazi wako, upanda gari utakukutana huko huko. Hapa hatutaki, lazima ufuate mila na desturi za hapa kijijini. Kuna mizimu lazima uiabudu. Sio hicho unachokiongea sisi tukukubalia hata siku moja.
Siwezi kufuata mila na desturi wala kuabudu mizimu. Siku hizi kuna makanisa na msikitini. Nitaenda msikitini? Siwezi kuabudu mizimu. Na nimeshasimama, nitaelimisha wanakijiji na wataelimika.
Sio kwa vazi hilo lakini. Uelimishaji gani, upotoshaji huo? Umeona mtoto hana adabu, anaponya baba zake.
Yaani ndio tumetoka kuelekea sasa hivi.
Unakwenda wapi?
Kuna mna mboga nyingine?
Mboga si ndio hii? Ina maana hutaki kula au?
Kwani hapa mna samaki?
Samaki wakati unajua mabwawa yote hapa kijijini ameshakauka. Mvua hazikunyesha mwaka huu. Lakini Dawa Ndema, unajua kuna wakati unatakiwa ukifika uamue kubadilika. Endana na mazingira basi dada yangu.
Umetumwa? Umetumwa?
Mimi nakwambia ukweli dada yangu, unatakiwa ubadilike. Angalia
Kama kakutuma babako, basi mimi mwambie sielimishiki, sawa? Umechoka kukaa na mimi? Au kosa langu kutoka huko mjini kuja kuwasalimia nyinyi hapa?
Wandema, wacha kudharau mila na desturi zako. Unatakiwa ufuate mila na desturi za kijiji chako. Ukiendelea kukaidi, nitakupa adhabu.
unahangaika nini sasa? Kinachokutisha wewe ni nini? Eh? Sisi Nilikuwa nakwambia pa makusuma sana nguo zako akili kutaka kunisikia. Mbona unaogopa? Kumbe anaogopa maskini ya Mungu. Sasa kinachofanya uvae nguo zako za ajabu ajabu kama kinyamkela.
Mbonde, kwani unanitesa? Kwani unapenda kuniumiza Mbonde? Na kwani unapenda kunidanganya? Ahadi zako ziko wapi? Kwani hupendi kutimiza ahadi zako? Niambie basi Mbonde. Kwani unapenda kunidanganya? Unapenda kunificha? Fatuma nini? Acha kunidanganya. Wewe unaniambia mimi maji, mara utaninywa, utaninawa, utanioga, ni kitu gani? Mbona utimizi? Kwani unanifanyia hivi? Au mimi sio mwanamke? Niambie basi. Niambie nijue.
Msikilize basi Fatuma.
Mimi sio mwanamke? Niambie basi. Nakuomba. Naomba unisikilize Mbonde. Nakupenda. Naomba nikwambie kitu. Naomba tutoroke.
Toroke.
Naomba tuende kijiji cha jirani.
Wewe mtoto unaenda wapi? Unisikiliza ninavyokuambia, mimi mtu mzima mwenyewe nimeshindwa kwenda pale. Wewe unataka kwenda unatafuta nini saa hizi? Ha. Kwa wasichana sasa hivi.
Kibena, unaenda wapi? Hivi unajua yule ni nani au unaenda tu?
Ndio nataka nijue ni nani.
Da Fatuma.
Fatuma.
Da Fatuma.
Kitu gani kimemkuta huyu?
Da Fatuma. Da Fatuma.
Bebeni tuondoke. Bebeni. Bebeni tuondoke.
Mimi nakupenda. Amini nitakuoa Fatuma.
Yoi.
Nakuoa.
Huwezi kunioa mimi Mbonde.
Fatuma, sina chaguo. Sina chaguo lolote zaidi yako Fatuma. Nishawahi kukuambia kwamba ndio maji kwangu. Endapo nitakupoteza, basi ni sana kupoteza uhai wangu.
Fatuma, mwamini Mbonde anachokwambia. Mbonde anakupenda. Tapona. Tapona dada. Tapona. Poni mdogo wangu. Tapona dada.
Sina amani katika hichi kijiji. Mbonde ananikosesha amani, ananikosesha usingizi. Leo hii mdogo wangu Fatuma amelala ndani sababu ya Mbonde. Kwani Mbonde ni nani hapa kijijini? Unajua nashindwa kuelewa yani. Huyu mtoto anitafuta mimi nini? Anatafuta familia yangu mimi nini?
Sasa mdogo wako anaumwa kwa sababu ya Mbonde au matatizo yake yeye mwenyewe binafsi?
Kwangu mimi nahisi anaumwa kwa sababu ya Mbonde. Mdogo wangu alikuwa mbishi toka mwanzo. Nahisi alidharau mizimu. Unajua kabisa utaratibu wetu hapa kijijini. Mila na desturi hapa kijijini. Kila nilichokuwa nikimwambia mdogo wangu lazima tubishane. Lazima tugombane.
Mimi nimekuelewa. Mimi nitamtafuta Mbonde kwa muda wangu. Nitakaa naye chini Mbonde, nitamweleza ile hisia yako ambayo umenifikishia mimi. Naamini kwa uelewa wa Mbonde atanielewa mimi. Na naamini hili jambo lote litafanyaje? Litaisha.
Ni vigumu sana kunielewa yani unavyofikiria yani.
Mimi nimeelewa hisia zako.
Huyu hapa
Basi. Subiri basi.
Go.
Mwacha bwana. Sasa unamkunja ili weje? Unafikiri kumkunja ni moja njia ya kumaliza tatizo lako? Mbonde, ondoka mwana.
Hivi unataka nini wewe?
Wewe nenda, nenda Mbonde, nenda, nenda.
Hebu
Basi. Tulia bwana. Wewe umeniita mimi kutaka ushauri au?
tatizo sio kutaka ushauri wewe. Leo hii mdogo wangu anaumwa.
Sawa. Mimi nafahamu na umeniambia mimi nitamtafuta Mbonde, nitakaa naye, nitazungumza naye. Sasa shida iko wapi?
Wewe ungemwacha tu hapa nimuonyeshe hapa hapa tumalize.
Sasa unafikiri kutumia nguvu zako ni tija ya kumaliza tatizo lako? Unaweza ukatumia nguvu lakini tija ya tatizo lako lisiishe. Ashika panga, nenda tulime. Nenda tu shambani. Haina haja ya kutumia nguvu. Mimi nimekuahidi. Nitamtafuta Mbonde, nitazungumza naye.
Tumaliza hapa tutaenda kwenye kuni.
Ndio tutaenda kwenye kuni. Ila wewe naye mvivu sana kuchota maji.
Amna, mimi sijazoea. Mwenzo shazoea maji ya bombani.
Kama mtoto kijijini. Kwa maji haya ndo kama ya asili yetu. Wanataka kujifundisha kuchota maji kwenye kisima.
Mimi nakuja tu kwa ajili ya kwa sababu
Wewe unakuja kuchota maji, jifundishe.
Zamda.
Mbonde.
Habari yako?
Kwa shamba.
Ah, nilikuwa shamba basi. Ile nakupalilia palilia tu kidogo hapo na kutegea mitego yangu leo.
Nawe kwa uchu. Unaacha kulima unaenda kutega mitego.
Sasa unajua mimi mtoto wa kiume, kwa hiyo lazima nile nyama nyama kidogo.
Karibu.
Safi, naona vitunguu vinastawi hivyo.
Wewe na umeanza bado nyanya nitapanda.
Eh. Naona tuna mgeni leo.
Eh. Mgeni.
Anaitwa nani?
Anaitwa Andema.
Andema.
Ndio.
Mbona jina zuri kama hilo sasa? Kafikia wapi kwa mzee baba?
Kafia kwa mzee Mbeto.
Mbeto?
Ndio.
Sikuwahi kujua kama Mbeto anaweza kuwa na binti mzuri kiasi hiki.
Mzee kajua kiasi sababu ndo binti yake ambaye alikuwa mjini.
Habari yako? Ningependa kama tungefahamiana. Unajua wewe ni mtu pekee
Wapi? Unaanza kuongea upumbavu wako.
Ni kweli sikujui, sikufahamu, lakini naamini mwanzo ndio mwanzo wa kufahamiana. Lakini pia lazima tuambie kwa mapenzi ni hisia, na hisia zinaota popote pale kama vile majani. Kikubwa tu ni mbolea na mazingira yenyewe.
Mind your business.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Don't touch me.
Zamda,
Yeah.
kwani wewe unaongea kilugha gani?
Mimi hata sijui.
Lakini mimi naamini umeshanielewa nini namaanisha. Hitaji la moyo wangu ni kuwa pamoja na wewe, wewe kama mke wangu na mimi ni mume wako. Isitoshe kama umefika kwa mzee Mbeto, mimi na Mbeto mizimu yetu inaendana. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana.
Hey! Sitaki lugha zako na mashairi yako. Endelea na safari yako.
Mimi naamini safari yangu huko imefika mwisho.
Mbona ni kijana mzuri na nafaa kukuoa?
Kijana mzuri. Uona miaka mingapi hapa kijijini? Hutaki kuolewa? Hutaki kuwa na familia yako wewe? Basi olewa wewe.
Hata kama Wandema. Tena isitoshe mizimu yenu inaendana.
Teka maji tuondoke.
Mbona mfanyia mpaka watu hivi lakini hata kama yanihusu. Mbona kijana mtaratibu tu kakwambia vizuri, unafikia hata kumwagia maji.
Basi olewa wewe.
Sawa Zamda. Mimi nashukuru. Lakini nikumbushe kitu kimoja. Siku zote mbwa kulamba umande haimaanishi tunaondosha kutoka. Isipokuwa kumbuka baadhi ya vitu
Kuu, tumekuja. Tumemleta huyu binti, anauma, hatujui kinachomsumbua ni kitu gani. Tunaomba msaada wako utusaidie kuhusu huyu binti ili aweze kupona, arudi katika hali yake ya kawaida. Tunakuomba utusaidie katika hili.
Chonde chonde wakulu wa hano, muli kumoso, muli kudila, muli kugongo, muli kubonde. Tumemleta mtoto huyu, hali zake si nzuri. Leo hii tumekuja hapa kwenye mzimu, tunaomba chonde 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 mumpe nafuu kama mnavyotuambia. Lolote litakalotokea ili tuje kuwapa taarifa hapa. Leo tumekuja, tumemleta mtoto, tatizo hilo lilomsibu hatujui. Tunachokiomba mtusaidie.
Nimeyasikia maombi yenu, ila kinachomponza huyu binti ni ubishi wake. Nimeshamkanya mara kibao asiolewe na Mbonde, lakini ameshindwa kunielewa. Nimeshamwambia asing'ang'anie kuolewa na Mbonde kwa sababu yeye na Mbonde sio mzimu mmoja, lakini hataki kunielewa. Sasa hiyo adhabu niliyompa nahisi ni sahihi kwake.
Sisi tunakuomba chonde chonde msaidie huyu vijana. Sasa hesabu ndogo hiyo kubwa hiyo nafikiri itakuwa kwenye hali gani huyu? Na mtu kishabadilika, tunakuomba, tunakuomba. Wewe ndo msaada wetu kwetu.
Kupona huyu sio tatizo. Hiyo ni adhabu ndogo sana niliyompa. Endapo ningeamua kumpa adhabu kubwa, nyinyi wote mngenishangaa.
Chonde chonde tunakuomba, chonde chonde kama unavyotuambiaga. Mkipata tatizo mje hapa. Na sisi leo tumekuja na tatizo tunakuja nalo huyu mtoto jinsi malazi aliyompata sisi hatuyatambui. Tunachokuomba tusaidie. Chonde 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 chonde. Fatuma. Unajisikiaje hapa? Hapa napajua? Pajua? Mungu kweli mkuu.
Nisikilizeni, wape sharti la mwisho. Hatakiwi kuolewa na mwanaume ambaye si mzimu wake.
Yupo mwanaume ambaye ni sahihi kwa ajili yake. Nadhani mmenielewa.
Ona kailika. Unaona kilichozungumza kwa mnasikia kila mtu sawa. Dharau ni mbaya. Ungempoteza mtoto huyo.
Nadhani kashaelewa. Cha msingi hapa tuondoke turudi nyumbani. Kashaelewa kila kitu.
Sawa. Kosa huyu.
Pole sana binti.
Unasikia vijana ubishi ubishi, kila tukiwaambia ni ubishi tu. Umeona kilichotokea sasa?
Mwanangu Kibena, umekuwa uheshimu wakubwa na wadogo. Ninakuomba kila jambo unalolifanya mshirikishe Mungu. Unanisikia mwanangu? Si eti jamani? Ndio. Ni mdodo mwambia mwali ni mdodo. Ni mdodo mwambia mali ni mdodo. Oh, ni mdodo. Oh, ni mdodo. Alafu tena mwanangu, ninakuomba utakapopata mume umpate wa mizimu ya kwenu.
Mdogo wangu Kibena, umeshakuwa sasa. Sasa hivi umeshakuwa.
Chereko jamani, chereko.
Kidawa, unanitafuta nini wewe? Yaani umeona itoshi unanifuata mpaka huko. Umeamua kuja kabisa na hilo shetani lako umekuja nalo huku, si ndio?
Da Fatuma.
Da Fatuma nini? Naomba mtoe shetani wako. Sitaki, mmekuja kuniharibia ngoma yangu. Naomba mtoe. Ndio tatizo nini? Na nakwambia hivi, sijui
Sikuja kuharibu shughuli yenu sawa?
Sitaki, naomba muniache.
Acheni, acheni, acheni.
Naombeni muniache.
Mnaweka polini. Watu wazima mmekaa mnafuata mambo kama hayo.
Nenda zako ibilisi wewe ngoma wewe unakuja kumfundisha nini huyu?
Wewe kabisa Nakwambia mimi unafundisha nini?
Utampa nini wewe?
Wewe unafundisha nini hapa? Wewe unafundisha nini cha muhimu?
Wewe utakuja kumpa nini? Wewe mafunzo gani utakuja kumpa huyu?
Nendeni zenu.
Nenda mtoe shetani naomba uende.
Utafundisha shetani tu toka, nenda huko.
Naomba uondoke. Nenda huko.
Nenda
Ndio.
basi
Toka huko.
Tuondoke.
Sasa usimpeleke hivyo, mpeleke taratibu, usimpeleke kwa hasira.
Mama naomba muache. Kashapata mafunzo tayari, yanamtosha, mlompa yanatosha. Twende.
Balaa gani tena hili jamani? Huyu shetani tumemchoka hapa kijijini sasa.
Yaani kila sehemu anakuja kuharibu tu.
Yaani kila mtu anamchukia, sio siri.
Tuondoke.
Tuondokeni, ngoma ishavurugika.
Samani, eti kijiji ndio cha Unyaro. Tunamtafuta rafiki yetu anaitwa Wandema. Kaa wapi?
Mbavu zenu. Huko mlipotoka hakuna watu wakubwa. Oh, sorry. Afu mnaonekana nyinyi ni mashetani. Mavazi yenu mliovaa, jinsi mlivyo, afu hamna hata haya ya adabu. Washenzi wakubwa nyie.
Samani. Mama. Samani, tunamuulizia Wandema katika kijiji cha Unyaro. Anaishi wapi?
Kwa shetani mwenzio. Huyo shetani mwenzenu yuko hapo nyumba ya kwanza tu mtamkuta.
Kitu ambacho ninachojiuliza, kwani huwa sichoki kupita pita tu hapa? Lakini nikaja kugundua kwa sababu ya moyo wangu unanisukuma nipite kila wakati hapa. Ila naweza nikasema kwa sababu moyo wangu umefikia kukupenda na siwezi kuficha hisia nilizokuwa nazo kwa sababu nakupenda. Wandema, siwezi kuuficha moyo wangu na siwezi kuficha undani wa nafsi yangu, na nitazungumza yote mapana yote na yote, lakini hakika bado itabaki tu neno moja, bado nakupenda Wandema.
Tatizo wewe na mimi hatuendani. Yaani ni vitu viwili tofauti.
Basi sawa, mimi kama mkulima nitakupa yale mashamba yangu, Ili mradi tu mimi ni mtu mmoja wapo mwenye nafasi katika moyo wako. Ili mradi tu na mimi nipate nafasi kwako. Labda huenda naweza nikasema naweza nikawa huru zaidi kwenye mapenzi yako. Kwa sababu nahisi bado kuna chembe chembe hai za mapenzi juu yako.
Wow, mai. Karibuni, karibuni, karibuni.
Wandema. Unajua ninachoamini, kila king'aacho si dhahabu. Vingine ni vyupa tu. Lakini kikubwa ambacho nilichosahau kujifunza kuishi nacho hapo zamani, ningeishi kama kibogoyo kuliko nimeishi nikiwa natafuna tafuna natafuna tafuna, kumbe vingine ni vigumu. Nyinyi ni wazuri sana.
Samahani kaka. Karibu. Tangia tunafika katika kijiji, maana tumekutana na mafumbo zaidi ya mafumbo.
Mai, hapa sio mjini bwana, hapa kijijini.
Yaani fumbo lako linamaanisha nini?
Sijui tunazitoa wapi? Karibu.
Nitakwambia tu.
Sawa. Karibu Mai. Yaani nimemisi vitu kama hivi.
Unajua nini? Yaani hichi kijiji bado wanaendekeza mila na desturi za zamani. Wananiumiza sana kichwa.
Yaani bado tunaumiza kichwa changu kwa watu wajinga wa hapa kijijini.
Inabidi
Tena bado wana mila zile za kizamani.
Inabidi tuwaelimishe.
Ila mimi nina wazo, ile uliongea ni zuri. Inabidi tuwaelimishe, tena sio kuanzia kwa wazee, tuanzie kwa vijana wenzetu. Wazee taweza.
Utaweza?
Ila sidhani kwa sababu hata mdogo wangu huyu, yani ni mshamba, yani yeye ni desturi, mizimu. Kila kukicha utafikiri ndio tarumbeta lilokaa masikioni mwake. Yaani napata naye shida. Na hivi kile mkilemba umuulize.
Amna, itakuwa ni mtoto tunamsumbua. Tutakaa naye ataelewa.
Ila ili tuliongea inabidi tumfanyie kazi. Yoyote tutakutana naye mbele, inabidi tukaelimie. Kwa sababu utandawazi unafanya.
Nafikiri kwamba mko sahihi kweli.
Kaa chini kwanza.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Hizi mila na desturi zilifunza wazee wetu mpaka sisi tunazaliwa. Nakusikitikia sana ndugu yangu. Hapana. Sikuwahi kutegemea kama ungeweza kubadilika na kufikia hatua hiyo. Hivi mnafikiri mavazi unayovaa ni sahihi kwenu?
Shida mdogo wangu. Unajua ni mzuri. Wewe ni mzuri tena sana. Ulivyokuwepo, yaani ungekuwa kama sisi. Yaani sisi ungekuwa vizuri sana. Ungependeza kuliko hapo ulivyofikia.
Mimi sio aina hiyo. Na sijawahi kufikiria kuwa hivyo mnavyodhani. Mbele yenu nahisi bado mko sahihi. Na kuna siku na imani mtabadilika.
Katika kijiji chetu kuna wasichana warembo kama
Kijiji chetu hiki.
kijiji chetu hiki
Oh, hapa kuna warembo kumshinda dada yake Kidawa.
tofauti na dada yake Kidawa. Na hata mimi kwa mara ya kwanza nawaona. Sijui nilijihisi nikoje yani. Na uwezi amini nilikuwa zaidi ya marais kwa kuwashangaa wao tu. Na ninachoamini kile kitendo ambacho anachokifanya Wandema cha Kujifanya yeye ni mzuri na kuinyenyekea halisi. Naamini ndio kiboko yake. Sababu hawezi akajitangazia uzuri aliokuwa nao tena. Kuna warembo kumshinda dada yake Kidawa, na warembo ni marafiki zake. Siku ya kwanza nawaona, nilikuwa zaidi ya mara hizi, zaidi ya mara tatu. Nikishangaa uzuri waliokuwa nao. Nikajiuliza, hivi watoto wameshushwa tu au watoto? Kwanza maswali mengi nilijiuliza, lakini hata hivyo sikupata jibu kamili. Ila jibu nililopata baada ya kulala sasa, yani hapo baada ya kulala, baada ya ile akili kubadilika, nikasema kwamba kweli kijiji chetu kina nuru na kijiji chetu kina maua mazuri zaidi. Kwa sasa wale ambao walikuwa wanatazama macho tofauti tofauti, yule anatazama kule, yule anatazama kule, sasa hivi tutakuwa tunatazama pamoja.
Okay. Nitawaona kama kuna wazuri, maana hakuna watu wazuri kama Wandema. Kama kijiji chetu kimeingia sasa na watu wazuri
Na ninachoamini hata Wandema kulinga kwake kote kule anapolinga sasa hivi atashuka. Kwa sababu wapo ambao wako juu yake zaidi yake.
zaidi yake.
Shida kubwa na wana kila aina ya sifa. Shangaa nini tena kijijini hapa tunapopatika papatika.
Pengine namaanisha nini?
Hii kwa wewe unaweza ukaidharau, lakini kwetu hii ina thamani kubwa sana.
Thamani kama thamani.
Hii ni mila na tamaduni zetu, ni lazima tuwe nayo. Na tena sio hiyo tu, unaliona hili jino la mamba? Jino la mamba hili, yaani mimi ninapokuwa nalo sina hofu na kitu chochote, si majini wala si binadamu wote, hakuna anayeniweza kuniingia. Ndio maana ya mila na tamaduni.
Nimekuja kusikiliza
Kwanza kabisa nilikuwa nataka ujue kuishi. Ili hata kama ikija siku moja ikatokea, ukawa unapita pita hapa, unaenda hivi unaenda hivi, useme hapa Kitururu ndipo anapoishi. Na mimi pia nitakukaribisha kwa mikono miwili.
maana nimepita kila sehemu, hivi kuna mila na desturi ya vijiji hapa. Kuna mila nyingi na desturi, maana kila mtu anasema anaabudu mizimu, mizimu. Kuna mizimu gani? Na mimi na wewe wanaabudu kule
Unachozungumza kiko sahihi zaidi. Lakini pia mimi naamini itawezekana tu.
inawezekana.
Itawezekana kwa imani ambayo tuliokuwa nayo.
Na kuhusu Wandema ukoje naye?
Sasa Wandema. Yule Wandema yule, kiukweli mimi nilikuwa namfahamu, hilo silikatai. Kwanza ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kabisa kabisa, na siwezi nikaficha kabisa undani wangu kwa Wandema nilikuwa nampenda. Lakini ninachokuapia, sijawahi kushare naye kitu chochote Wandema.
Nimekuelewa. Acha nyumbani.
Karibu nyumbani. Ila sawa, na mimi pia siwezi kuficha uzuri uliokuwa nao, ni mzuri sana.
Asante.
Haya. Bye. Marashi.
Hamna be, si unajua huku hamna.
Kaongezea imependeza.
Bwana. Yaani nimekwambia sasa.
Yaani kiukweli nzuri.
Na hapo umemwona mmoja tu.
Halo.
Maua.
Kama unanukia hivi.
Eh.
Huu mguu
Ni wako.
hapo kwangu.
Hapa hapa kwako.
Kweli kama mwenzangu anavyosema, huu ugeni najua ni wako.
Sisi kilichotuleta hapa ni habari njema na sio habari mbaya.
Nataka nisikilize hizo habari njema.
Unajua wazee wetu walishatuambia kwamba ndege huwa anatua katika mti anaopenda. Na hapa kijijini kuna kijana anaitwa Mbonde, nadhani unamfahamu.
Bonde mdogo wake ni sawa sawa sawa.
Mdogo wake na huyo hapa. Bwana yule bwana katika kupita pita kwake hapa kijijini kaokota kipenda roho.
Hebu niweke wazi kwanza maana sasa
Na kipenda roho hicho ni kutoka kwako.
Sasa mimi bado sijafahamu kwa sababu mimi hapa na mabinti yao na binti mmoja mkubwa na mwingine mdogo mdogo, mziwanda wangu ndo wa mwisho.
Wawili. Sawa.
Sasa sijajua ni upi kati yao.
Achana na huyu mdogo huyu. Kuna yule shombe shombe yule amekuja hapa na ungaunga kijiji yule.
Wandema.
Wandema. Bana ndo huyo. Kwa hiyo sisi bwana tumewakilisha ujumbe, tunakusikiliza wewe mzee.
Sawa. Mimi nimekubali. Afadhali hata mdogo wake huyu hapo aje asikilize vizuri ujumbe.
Ha? Kumbe alikuwepo ndani anatusikia.
Njoo hapa nani? Kidawa, hebu njoo.
Bwana. Upo?
Nipo.
Kwa siku sikuoni siku mbili tatu hivi.
Bana, dada yako amepata mchumba. Sasa nasikiliza mabwana, ujio wao ndio huo.
Yaani baba, kiukweli nimesikia kile kitu ambacho mlikuwa mnaongea hapa nje, lakini kikubwa nimefurahi sana sana kusikia dadangu amepata mchumba. Ni jambo la heri, lakini baba, nadhani kile ambacho tulikuwa tumekitarajia muda mrefu, dada kurudi katika mila na desturi za hapa kijijini kwetu tunaweza kutimia.
Sawa sawa.
Karibuni sana sana sana.
Asante. Asante. Yaani tunafurahi sana kwa mwitikio wenu.
Umeona?
Hatukutarajia maana roho zilikuwa zinatuenda mbio.
Mimi sina tatizo. Huyu mimi ndo namwamini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sidhani kama pataharibika kitu. Mkielewana na wakielewana kwamba wameshakubaliana, basi siku hiyo hiyo tunamaliza kila kitu, tunachukua mzigo wake mbele kwa mbele.
Ndio.
Jamani.
Sawa sawa.
Au bwana Kibu, au bwana Kibu na lolote la kuongezea?
Mnasuasua.
Maneno yote mimi naona mmeshaongea mmemalizia, ni cha kuchangia tu kwa mzee wangu hapa.
Ndio.
Ni kwamba jambo hili mzee ni la heri, na jambo la heri hufanywa kwa haraka, na wahenga walishasema kwamba mwenye kisu kikali ndiye anayekata nyama. Kwa hiyo tukaona tusichelewe, na tunamwomba Mungu tu kwamba muolewaji asije akaenda tofauti na yale tunayoyahitaji sisi.
Kibuyu, hilo ondoa shaka. Mimi namuamini sana mwanangu.
Sawa sawa.
Huyu ndio kila kitu. Yaani mimi akili yangu yote iko hapa.
Tunashukuru sana.
Ndugu zangu, marafiki zangu. Tumeitana hapa kwa ajili ya kuhamasishana katika swala hili la ndoa. Kiukweli ananiambia kwamba mnapendana na hiyo haina upinzani. Ndio maana tumekuja hapa. Kwa mimi kama mwenzie rafiki yake nilikuwa nakuomba kisiwepo kigezo chochote au kikwazo chochote cha kuweza kumkatalia kwa swala hili. Nilikuwa naomba umkubalie, wala usilete tu upingamizi wowote.
Alafu Andema, si unajua kijana kaja kufuatilia muda mrefu, na ukiona hivyo ana nia dhati na wewe na anahitaji kukuoa. Kwa hiyo ni bora tu mkubalie muweze kufunga ndoa. Na isitoshe hapa kijijini ulishatuelimisha kuhusu swala kuoana mizimu kwa mizimu sijui. Sasa kama leo umeshampata mtu ambaye anakupenda, kwa nini usikubali?
Dadangu Andema, unajua ni furaha sisi sote tukuona siku moja nakubali kuolewa hapa kijijini kwetu. Unajua Mbonde ni kijana mmoja mstaarabu sana hapa kijijini kwetu, mtulivu na mwenye nidhamu. Hii ni bahati kwako dada, kwa nini usikubali? Kubali tu kuolewa ndugu yangu.
Sawa, nimewaelewa. Nimekubali kuolewa. Lakini nina wasiwasi kitu kimoja tu. Mimi siwezi kuishi katika kijiji hiki kwa sababu nina kazi zangu na biashara zangu zote ziko Dar. Kama atakubali kweli tukaishi wote Dar es Salaam, basi niko tayari kuolewa naye.
Kwa hilo ondoa shaka. Kwa sababu kutoka hapa kwenda Dar es Salaam sio mbali. Mkienda huko mjini, si mnapendana bwana, mnaishi kwa amani. Akitaka kuja kijijini sana kuja.
Lakini mimi pia niseme kwamba kuhusu mimi kwenda Dar es Salaam wala haina shida, kwa sababu kama nimeweza kahawa yenye chungu, vipi nishindwe chai yenye sukari?
Ewa.
Dadangu,
Noma
Vizuri shangazi, ila nina ombi moja tu. Naomba nitapopolewa mimi, basi nahitaji niondoke na mdogo wangu Kidawa.
Itakuwa vizuri.
Nahitaji nikamuendeleze kimasomo ili afikie malengo anayoyahitaji. Au unasemaje Kidawa?
Mimi siwezi kuondoka hapa kijijini. Siwezi kabisa. Dada, wewe nenda tu, nakutakia maisha mema, lakini mimi siwezi kwenda.
Kidawa, usiseme hivyo. Wewe nenda, lakini inapofika kila mwaka kwa tarehe za matambiko, basi nataka wote muwe mnakuja. Tofauti anavyokuwaga huyu anakaa miaka inapita, lakini upo wewe, naamini kwamba huyu ni lazima atakuwa anakuja.
Baba, mimi siwezi kwenda.
Kidawa, mbona mimi umenielewesha na nimekuelewa, kwani unashindwa kupokea wazo langu eh? Mila zipo, tutarudi kila mwaka na mila kila mwaka zinafanyika. Tutarudi, sio tarudi, tutarudi wote.
Mnarudi
Nachohitaji mimi nataka nikuendeleze kielimu.
Kubaliana na hilo Kidawa.
kubalie dada yako.
Uende ukasome, utunyanyue na sisi shangazi zako kijijini huko, na sio tupate nyumba hata ya bati hapa.
Kwani shangazi, baba, nikienda mjini mzimu hawezi kunifuata huko?
Hivyo
Mzimu hauwezi kutokea kama unafuata mila na desturi zake. Kila mwaka siku za matambiko hamna chochote kinachokutokea. Ndio sababu ya huyu mpaka mzimu ukawa unamtokea huyu, anapoteza miaka yote siku za matambiko yupo kule. Lakini kama utaenda naye basi hakuna kitachoharibika. Mimi sina mengi zaidi ya hayo.
Haya baba.
nashukuru kwa hilo jamani.
Haya, asanteni.